Hebu rudia tena kidogo, msikilizaji wangu akusikie vizuri.
Nasema hivi, kila kitu kina kanuni zake.
Ehe, kina kanuni zake.
Kwamba ukitaka kuwa juu kiroho, ukitaka kuwa mtu wa kiroho,
Ndio, ukitaka kuwa mtu wa kiroho,
basi unatakiwa uwe mwombaji, usome neno la Mungu, sawa eh?
mwombaji, usome neno la Mungu,
Alafu usome neno la Mungu, si ndio?
Ndio,
Lakini pia upende ibada.
upende ibada. Safi sana.
Lakini ukitaka
Yaani wewe unakwenda sawa sawa kabisa na maono ya kanisa letu. Siwamia hapa kwetu jamani.
Nitahamia kama ni neno la Bwana.
Ni neno la Bwana kabisa.
Nitahamia, maana neno la Bwana halipiti bure.
Maana Roho akisema anasema. Kama amesema na sisi hapa mfumo ni huo huo, unaona sema kitu hicho hicho. Maana ehe.
Lakini ukitaka kuwa tajiri basi fanya kazi.
Ehe.
Na ukifanya kazi Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Kazi ya mikono yako. Safi sana.
Usitumie njia zile zile ulizokuwa unatumia kuwa vizuri kiroho kwamba zitakusaidia pia uwe vizuri kimwili. Hapana. Kila kitu kina kanuni zake kama nilivyokwisha kusema.
Okay.
Kwa tufanye kazi, tuache tuwe matajiri, tuache kulalamika na kulaumu.
Aha.
Amen.
Nadhani msikilizaji wangu amekupata vizuri hiyo kwamba kila kitu kina kanuni yake na njia unazotumia kwa ajili ya kanuni za kiroho tofauti kabisa na njia unazotumia kwa kanuni za kimwili, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kama unataka pesa, wewe fanya kazi kwa juhudi, na ukitaka kukua kiroho, basi omba, soma neno, penda ibada.
Penda ibada.
Safi sana, nadhani msikilizaji wangu amekuelewa. Basi tunaomba kukutambua namba yako ya simu, unapatikanaje kama kwenye mitandao ya kijamii upo, mwambie msikilizaji wangu akuforo huko.
Lakini kuna lile la kuacha dhambi nimesema. Naacha pia maovu. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana YouTube niko kwa jina la Isack Bhoke. Isack B H O K E.
Bhoke.
Ile Bhoke ile. Lakini Facebook nipo. Na namba yangu ya simu ni 0715 41 33 69.
Namba ya simu unaweza ukarudia, maana wanasemaga unaongea kwa haraka haraka.
0715 41 33 69. Hiyo ni ya WhatsApp pia. Kwa hiyo mimi unaweza ukanialika kuja kufanya huduma huko kanisani, lakini yani si kama wale waimbaji wengine ambao labda anaweza akasafiri tu wakati wote bila shida yoyote. Hapana. Mimi naweza kuja kanisani kwako kufanya huduma kama sio mbali, lakini kama ni mbali basi tunaweza tukawa na makubaliano fulani, kwa sababu ninafanya kazi, nina familia, vitu kama hivyo. Huduma za kuanza kusafiri safiri bado sijawa nazo. Sana sana nafanya tu huduma za hapa hapa ndani ya Arusha
Okay. Ndio.